Mambo vipi mtazamaji wa Hot North 91, it's another beautiful day kama kawaida. Nimekuwa nikikuletea makala mbalimbali za usanii ambao unawakubali kinoma. Mimi naitwa Steve George, Instagram unaweza kunifuata kwa jina la official Steve George. Leo nimekuletea mwamba huyu hapa kutokea pande za Compton, California, Marekani. Wengi tunamfahamu kama Kendrick Lamar, ila majina yake matatu ni Kendrick Lamar Duckworth. Ni rapa mkali wa muda wote na sasa anaheshimika kama rapa bora wa kizazi hiki hapa, japo ni mtayarishaji wa muziki na ni mtunzi wa nyimbo vile vile. Mara nyingi anatajwa kuwa ni moja kati ya rapa wenye ushawishi zaidi mkubwa duniani. Mbali na mkali huyo kufanya shughuli za muziki kama msanii ambaye anajitegemea, Kendrick Lamar pia ni moja kati ya wanachama wa kundi la muziki wa hip hop maarufu kama Black Hippy, akiwa na wasanii wenzake wa zamani wa lebo ya Top Dawg Entertainment TDE kama Ab Soul, Jay Rock pamoja na Schoolboy Q. Lamar alianza shughuli za muziki akiwa na umri wa miaka 16 akijiita K-Dot. Ulikuwa ni mwaka 2003 alipoachia mixtape yake ya kwanza aliyoipa jina la Youngest Head Niggas in Charge YHNIC, na hii ndo mixtape iliyompa mashavu kinoma Kendrick Lamar na kusainiwa kwenye record deal kubwa Marekani ijulikanayo kama Top Dawg Entertainment ama TDE. Baada ya kusaini tu, Kendrick Lamar aliachia mixtape yake ya pili iliyobeba ngoma 26 aliyoipa jina la Training Day iliyotoka mwaka 2005. Hapo ndipo alipoanza kufanya kazi na rapper kama kina Jay Rock, Ya Boy na kutokea kwenye kolabo ya rapper The Game, ngoma inajulikana kama The Cypher and Cali Niggas. Kendrick Lamar alipata co-sign kutoka kwa rapper Lil Wayne mwaka 2009 na kumpelekea kuachia mixtape yake ya tatu aliyoipa jina la C4, na hapo ndipo alipoacha kutumia jina la K-Dot na kuungana na Jay Rock na Ab Soul, na hapo ndipo walipoanzisha kundi la Black Hippy na Schoolboy Q. Kendrick aliendelea kuachia mixtape kadhaa na kundi lake la Black Hippy na kuvunja baadhi ya record na kuingia kwenye chati za Billboard Hot 100 mpaka mwaka 2012 ambapo Kendrick aliachia albamu yake ya kwanza aliyoipa jina la Good Kid Mad iliyomletea umaarufu na mafanikio makubwa sana na kupelekea mwaka 2013 jarida la GQ kumtaja kama ni rapper bora wa mwaka huo. 2014 rapper Kendrick Lamar akaingia kwenye tuzo kubwa za Grammy akichaguliwa kwenye category ya Best New Artist, Album of the Year pamoja na Best Rap Song. March 4 mwaka 2016 Kendrick Lamar aliachia compilation album aliyoipa jina la Untitled Unmastered iliyobeba ngoma 8 na iliyofanikiwa kukamata chati za juu za US Billboard 200. Albamu yake ya tatu ya To Pimp a Butterfly iliyotoka mwaka 2015 ilijumuisha vipengele vya muziki wa funk, soul, jazz na maneno mengi sana yalilenga zaidi maisha ya Wamarekani weusi. Yaani kwa ujumla hii album ilikuwa imebase zaidi katika maisha ya Wamarekani weusi. Ilikuwa ni albamu yake ya kwanza kushika namba 1 kwenye Billboard 200 ya Marekani na ilikuwa na mafanikio makubwa sana. Albamu yake ya nne inayokwenda kwa jina la Damn ambayo ilitoka mwaka 2017 ni albamu yake ya kwanza isiyo ya mziki wa jazz, lakini ilitunukiwa tuzo ya Pulitzer ya Music. Pia alitoa wimbo wake wa kwanza ambao ulikamata namba 1 kwenye Billboard Hot 100 ya Marekani, ngoma inaitwa Humble. Huu ni wimbo ambao ulitumika katika filamu ya Black Panther mwaka 2018 na mwaka 2022 alitoa albamu yake ya tano na ya mwisho akiwa na lebo ya TDE inakwenda kwa jina la Mr. Morale and the Big Steppers. Nitakurudisha nyuma kidogo kabla sijakupa profile ya mwisho kabisa ya mtu mzima Kendrick Lamar. Japokuwa Kendrick hakuwa memba wa gang lolote la kihalifu kama ilivyokuwa kwa wasanii wengi wa Marekani, ila amekulia katika members wa makundi ya kihuni na kihalifu, ambapo rafiki wake wa karibu alikuwa kwenye kundi la Westside Peter Bloods na baba yake mzazi bwana Kenny Duckworth alikuwa ni Gangster Discipline. Jina la Kendrick Alipewa na mama yake aitwaye Paula Oliver kwa heshima ambayo alikuwa nayo kwa mwimbaji na mwandishi Eddie Kendricks wa kundi la The Temptations. Kendrick Lamar amekulia kwenye nyumba ya ustawi wa jamii Section 8, na mwaka 95 akiwa na miaka 8 alifanikiwa kushuhudia Tupac Shakur pamoja na Dr. Dre wakishoot music video ngoma yao ya California Love, ambayo anakiri kuwa ni kitu kikubwa sana kwenye moment ya maisha yake. Tunamwona leo Kendrick akiwa ni mbunifu sana kwenye ngoma zake na ni mtu asiyeogopa kamera, lakini unaambiwa anakiri kuwa shule alikuwa ni mtu mpole sana na asiyeongea kabisa, yani jamaa alikuwa na aibu fulani skuli. Akiwa anaendelea na skuli pale pale Santoni High School, Kendrick Lamar alianza kudeti na mrembo Whitney Afford, na April 2015 kwenye interview ambayo alifanya na The Breakfast Club, Kendrick Lamar alituweka wazi kuwa amemchumbia kabisa mrembo huyo na alifanikiwa kupata watoto wawili, Uzi aliyezaliwa Julai 2019 pamoja na Enoch. Kendrick Lamar pia ni binamu wa rapper Baby Keem na basketball player Nicky Young, na vile vile ni shabiki wa Los Angeles Lakers. Kendrick Lamar ni Mkristo na amebatizwa mara mbili, mara ya kwanza akiwa na umri wa miaka 16 na mara ya pili ni 2013, na amekuwa akizungumzia sana juu ya imani yake kwenye ngoma zake pamoja na interviews ambazo amekuwa akizifanya. Sasa in case you don't know, Kendrick Lamar ameshafanikisha mauzo ya zaidi ya rekodi milioni 70 nchini Marekani pekee, na album zake zote zimeidhinishwa kufikia mauzo ya platinum au zaidi na Record Industry Association of America RIAA. Anapokea sifa nyingi sana katika sanaa yake, ikiwa ni pamoja na tuzo 14 za Grammy, tuzo 2 za American Music Award, tuzo 6 za muziki za Billboard, tuzo 11 za muziki za video za MTV, tuzo ya Pulitzer, tuzo ya Brit pamoja na uteuzi wa Academy. Mnamo mwaka 2012, MTV ilimtaja kuwa rapa mkali zaidi kwenye orodha yao ya kila mwaka. Time pia ilimtaja kuwa mmoja wa watu 100 wenye ushawishi zaidi mkubwa duniani kwa mwaka 2016. Album zake tatu zilijumuishwa kwenye orodha ya Rolling Stone ya mwaka 2020 na album 500 bora zaidi za muda wote. K. Kendrick Lamar leo umeweza kumfahamu japo profile yake, so kuanzia leo unaweza ukawa shabiki wa mtu mzima K. Moja kati ya marapa bora kuwahi kutokea kwenye industry ya hip hop duniani. Steve George, nifuate kupitia Instagram page yangu, natumia official Steve George. Endelea kufuatilia Hot North 91, ladies and gentlemen. This is how we do it.